Ngendembwe za kwetu.
Mtazamaji, ule wasaa wa Ngendembwe ni huu hapa. Kama ilivyo ada na kawaida, tunakuwa tunapata mikasa mbalimbali, visa mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatokea katika mitaa yetu, na kiupekee kwa siku ya leo tupo maeneo ya Tegeta kwa Ndevu, mtaa wa Usichoke. Kuna sababu ambayo imetufanya kuja huku na tuna huzuni kutokana na tukio ambalo tunakwenda kulishuhudia lililotokea katika mitaa hii. Ila tu nikwambie kwa ufupi kwamba kuna msiba ndio ambao umetokea hapa, lakini chanzo cha msiba ni nini? Ni mke na mume ambao ugomvi wao ulitokana na chakula. Yes, tutakwenda kuyafahamu mengi kutoka huku, kipi hasa ambacho kilijiri mpaka mwanaume huyu akafariki, na leo hii ndo anasafirisha msiba kutoka maeneo haya ya Tegeta kuweza kupeleka mkoani kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mwenzetu kwenye nyumba yake ya milele. Karibu ungane nami na uweze kuyafahamu mengi kutoka huku. Sisi tunayo hamu na shauku ya kutaka kujua habari za juu juu ni kwamba kulitokea ugomvi baina ya marehemu na mkewe, lakini yalijiri mambo mengi hapa kati mpaka kifo kutokea. Kwanza anazungumza na mwanafamilia ni nani?
Mimi ni bibi wa marehemu ambaye ni mjukuu wa dada yangu mimi wa kwanza. Mimi naishi Bagamoyo. Nilipigiwa simu na mtoto wa dada yangu. Akaniambia kwamba nyumbani kuna msiba. Naombeni mje mnisaidie, niko peke yangu na watoto wawili wa marehemu.
Ambaye alikupigia simu ni nani?
Mtoto wa dada yangu. Alivyonipigia nikawa sina budi nikaja. Nilivyokuja hapa kweli nilimkuta yuko yeye na dada wa marehemu na yeye peke yake, walikuwa wadogo wawili. Ikabidi ni supply kupiga simu kuambia ndugu na jamaa wafike katika tukio. Lakini mimi hapa sijakuta mwili. Kuuliza wajukuu zangu wakaniambia, kwa sababu na wajukuu wengi wako kama 10 hapa, wajukuu wa dada zangu mimi. Wakaniambia bibi, twende polisi. Tukaenda Mbweni polisi. Tulivyofika polisi, mke wa marehemu kumbe alikuwa ameshashikwa. Lakini baada ya hapo niliambiwa kwamba marehemu walikuwa na matatizo na mke wake. Ilitokea tu purukushani kidogo, waligombana mke na mme. Ina maana hiyo ni siri sasa tena ya ndani, siwezi kuifahamu. Muda si muda tukaambiwa kwamba marehemu kapelekwa Lugalo. Lugalo tukapewa askari, tukaenda mpaka Mwananyamala. Mwananyamala wakakataa. Wakasema hii ni kesi kubwa, nendeni Muhimbili. Muhimbili tukafika pale tukakabidhiwa kwa dokta. Dokta akasema kwa nini mmemchoma sindano? Mmefanya makosa. Mpaka dakika hii marehemu haijulikani kauawa na kitu gani.
Kwa hiyo ilitakiwa asichomwe kwanza sindano mpaka vipimo vingine vikamilike
Ndio. Punde si punde akasema basi hapa inabidi tumfanyie upasuaji. Wakamfanyia upasuaji, wakaanza kumchana tumboni, wakamaliza, wakakuta hamna tatizo. Wakaingia kichwani. Kichwani wakagundua kuna tatizo. Wakasema marehemu kapigwa na kitu kizito kichwani. Ndicho kilichoashiria marehemu kupata umauti. Lakini sasa baada ya hapo nikamuuliza mdogo wa marehemu ambaye ni dada ambaye alikuwa anaishi naye akiwaangalizia watoto. Akasema hivi, marehemu mbona wamemuondoa hapa, alishakufa muda mrefu, na leo hii tunasafirisha mwili tunaupeleka Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji cha Kanazi kwa ajili ya mazishi.
kwa ajili ya mazishi. Madaktari sasa waliwapa neno gani la mwisho kusema kwamba tumeshaona sasa kwamba kichwani ndio imetokea hitilafu baada ya kugongwa na kitu kizito? Mlirudi tena polisi ama ilikuwaje?
Daktari na polisi walikuwepo pale, walisema kwamba twende tukafanya mpango wa mazishi. Tukishafanya mpango wa mazishi turudi tena hapa, turudi polisi ili tuendelee na kesi.
Na mpaka sasa mke wake marehemu yuko ndani, ndugu upande wa mwanamke wanasemaje?
Wala hawahudhurii msiba.
Mpaka sasa hakuna ndugu hata mmoja ambaye amekuja.
Walikuja jana tu kudai nguo za mke wa marehemu. Wanasema kwamba wanahitaji nguo waende kumbadilisha mke wa marehemu.
Acha tuweze kuzungumza na ndugu mwingine, dada wa marehemu, tuweze kuyapata machache kutoka kwake.
Ngendembwe za kwetu.
Okay, kama ambavyo nilikuambia kwamba tupata nafasi ya kuweza kuzungumza na dada wa marehemu, lakini bahati nzuri ni kwamba huyu ndo aliyekuwepo ama alishuhudia tukio kwa namna moja ama nyingine tangu linatokea mpaka hatima yake. Pole pia kwa msiba. Najua ni kipindi kigumu sana ambacho unakipitia, jikaze. Sawa? Naamini kuna familia bado inaendelea kuwatazama. Pole, pole. Jikaze. Sawa, jikaze. Na tunataka kujua siku ya tukio mpaka hapa ambapo tunazungumza ilikuwaje. Futa machozi na jikaze. Sawa? Limeshatokea, ni kulipokea kwa sababu mwisho wa siku hii safari ni yetu wote.
Ilikuwa tarehe 17 mwezi huu wa 10, siku ya Alhamisi.
Pole, pole sana. Pole. Pole sana. Ni dada wa marehemu, na msiba siku zote ndugu yangu hauzoeleki. Msiba usikie kwa mwenzio, msiba unauma. Ilikuwaje siku ya tarehe 17 ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi?
Waliniaga wakawa wanaondoka kazini, mke na mume. Nikamwambia hivi, mnaenda kazini, mimi mwenyewe nitatoka nitampeleka mtoto kliniki, mtoto wao wa pili. Wakasema haya. Wefa kaniambia hivi, wakati wa kuondoka umpikie ndizi ili aende amekula. Nikasema haya. Kaka yangu naye ambaye ni marehemu akasema na juisi umnunulie. Nikasema haya. Kwa kweli muda ulivyofika, maana walivyoondoka waliniacha naosha vyombo. Nilivyomaliza nikaenda kumnunulia mtoto ndizi. Nikarudi hapa nikampikia. Nilivyompikia zikaiva. Zilivyoiva nikamlisha mtoto. Alivyorudi alinikuta na mimi nipo. Sasa vile mtoto anavyompokea yeye akaja kukaa akaniacha mimi nimekaa pale. Akaniita akaniuliza, wifi, Dani amekula ndizi? Nikamwambia kala. Amekula kweli? Nikamwambia kala. Kala kweli? Nikamwambia kwani wewe una wasiwasi gani na Dani? Akasema mimi siamini kama Dani kala. Nikamwambia Dani kala, umeona nini? Eti nimeona kwa vile hujamwachia Vivi. Nikamwambia Vivi sijamwachia kwa sababu ndizi zenyewe zilikuwa za 500, ndizi zenyewe za 500 unajua kama ni mbili. Akasema ungemwachia tu. Nikamwambia ningemwachia wewe mtoto naye angeacha kula. Akasema eti ungemwachia au zilizobaki umekula wewe. Nikasema mimi sina shida na ndizi jamaa.
Vivi ni nani?
Vivi ni mtoto wake mkubwa wa kwanza, maana alikuwa na watoto hao. Akasema hujampikia ndizi. Nikasema mimi nimempikia siku zote hizi nabaki na mtoto, leo ndo niache kumpikia? Akasema labda hela ya ndizi umeificha. Nikamwambia mimi siwezi nikaficha, sina ziki na hiyo 500.
Wakati huo kaka alikuwa hajarudi bado.
Alikuwa hajarudi. Basi mimi nikawa nimemwacha hapa, akaendelea kujiongea ongea mwenyewe. Nikatoka kukataa ugomvi, nikatoka nikaenda kukaa pale nje. Nikawa nimekaa pale, mvua ilikuwa inanyesha nyesha, nikatoka pale nikaja kukaa pale mlangoni. Yeye tu anaendelea kujiongea, sijui alikuwa anajiongea ongea nini mwenyewe. Basi kaagiza giza kakawa kameanza, mimi nikaja ndani. Yeye akawa anaendelea kupika pika ugali. Muda si mrefu mume wake karudi. Siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha, Alhamisi jioni. Mume wake alivyorudi akatusalimia wote, yuko vizuri tu kama siku zote, akatusalimia. Akapaki pikipiki hapo, akaingia kule ndani. Akachukua, akaja humu akachukua maji, akaenda kuoga, akajibadilisha nguo. Alivyotoka kujibadilisha nguo kule akaja tukakaa, tukawa tunapiga piga story, tunaangalia TV. Mke wake hapo anaendelea kupika. Alivyomaliza kupika akaleta ugali. Akachukua meza akaweka hapa mbele. Wakawa wamesogea wote, mimi sijasogea kula. Kaka kaniuliza, wewe mbona hauli? Unaumwa? Nikamwambia siumwi. Mbona hauli sasa? Nikamwambia mimi sili kwa sababu nimekula sasa hivi jioni jioni, kwa hiyo nimeshiba. Akasema haya, sisi ngoja tuendelee kula. Nikasema haya. Akaomba, kaka ndo aliomba. Alivyomaliza kuomba tu, huyo Vivi huyo akaniambia, shangazi mwambie, shangazi mwambie. Nikasema nimwambie nini?
Na huyo Vivi ndo yupi? Njoo Vivi. Njoo mama. Anjo. Njoo. Anjo mwanangu. Njoo pita huko. Huyu ndo Vivi ambaye ndo alimwambia shangazi mwambie kaa hapa.
Basi akaniambia shangazi mwambie. Nikamwambia nimwambie nini? Kwanza mimi nilikuwa nimeshavisahau. Nimwambie nini? Mwambie vile mama alivyo nani, alivyokuwa na kutukana. Nikamwambia vipi, nyamaza, babako nitamwambia akimaliza kula. Kaka amenilazimisha mwambie tu shangazi, mwambie. Nikasema mimi vivi simwambii, babake akawa amesikia.
Na wakati mnajibizana hivyo nyote mpo hapo sebleni.
Sasa kalikuwa kananinongoneza, wao walikuwa wamekaa kwenye sofa, sisi tumekalia viti vidogo vidogo hapa. Vivi ndo nikamwambia Vivi nitamwambia babake akawa amesikia. Akamuuliza kwani Vivi ni nini? Mbona mnongoneza shangazi yako? Vivi akasema namnongoneza tu mwaya baba ili akwambie. Aniambie nini? Yeye kashakwambia kashiba. Sasa nataka aniambie niambie nini? Akwambie tu, akwambie. Babaka akasema niambie, mbona Vivi anang'ang'ania uniambie, niambie. Nikasema nitakwambia. Akasema niambie saa hivi. Ndio nikaanza kama hivi nilivyowasimulia. Nilivyomaliza tu kuongea, baba yake akawa amesema, mimi huyu mwanamke namjua, wewe mbona unataka kunyanyasa ndugu yangu? Wewe mbona ndugu zako wanakuja hapa na waangalia kama ndugu zangu jamani, mbona hivyo mwanamke una ubaguzi?
Na wakati huo unamhadisia kaka yako, wifi yako alikuwa amekaa tu na anakusikiliza tu.
Alikuwa ananisikiliza, mengine anasema unadanganya sijui nini, mimi nikasema ni ukweli na Mungu wangu ananiona.
Ikawaje sasa mara baada ya kuanza kugomba kwamba unawanyanyasa ndugu zangu
Kaka akawa ameongea hivyo, wifi yangu akasema mimi nilishakwambia simtaki huyu. Akasema haumtaki na wakati ni ndugu yangu, nenda kama haumtaki, lakini yeye hatatoka hapa. Akasema hatatoka. Nakwambia kwa taarifa yako, nakwambia hivi kwa taarifa yako atatoka. Akasema hatoka, akasema atatoka kama hutaki atoke hapa ukampangishie chumba au mkalale gesti. Alivyoongea hivyo tu kaka sijui alipandwa na hasira sijui ni nini, akawa amenyanyuka akampiga kofi wifi. Alivyompiga kofi wifi, wifi akachukua sufuria alilokuwa amepikia ugali akampiga kaka hapa.
na kwenye utosi?
Alivyompiga sufuria wakawa wameanza ugomvi. Alivyompiga sufuria mimi mwenyewe nikanyanyuka nikamshika hivi wifi. Nikamwambia kwa nini unampiga mwenzio sufuria, sufuria lenyewe zito hilo? Akaniambia kwanza leo nataka wewe, leo lazima nikuue, usipokufa wewe atakufa kakaako. Mimi naye nikamwambia hivi, kwa jina la Yesu hakuna atakaye kufa hapa. Wewe ndio umeshikilia uhai wetu. Akasema mimi nimekwambia hivyo. Hapo wanaendelea kunani?
Kugombelezana, kupigana pia.
Kaka alikuwa hampigi, alikuwa tu kamshika hivi ili asinipige mimi kwa sababu nilikuwa nimembeba mtoto mwenyewe sijui yuko wapi Dani. Dani yuko wapi? Mlete tu na Dani aonekane jamani. Basi kaka kaniambia wewe nenda nje. Huu ugomvi nitaumaliza mimi. Mimi nikawa nimetoka nje, wakaendelea kupigana pigana, sijui walikuwa wanapigana, nikaenda kukaa kule nje, ila nasikia vishindo tu vishindo. Basi majirani wakawa wamekuja humu ndani, wapangaji wenzetu wakaingia humu ndani, maana mimi sijapiga kelele yoyote wala nini. Yaani kwanza nilikuwa nashangaa, najua ni masiara siara tu. Wakaja wakawa wamewasihi waache ugomvi, mwanamke akakataa, akasema mimi ni kichaa, leo lazima niue mtu. Wakamwambia utaua mtu, utaenda kufungwa, bora nikafungwe lakini bora niue mtu. Akawa ananitaja mimi kama huyo wifi huyo, yani yeye leo lazima nimuue. Nikaja hapa dirishani nikamwambia hivi wifi wewe unayo yaongea kweli? Hivi kweli unaongea na akili zako? Akawa ananiambia hivi, akili zangu ninazo, kwani wewe ni wifi yangu wewe? Kwa kaka gani uliye naye huyu? Basi mimi nikawa nimetoka nikaenda kusimama pale, nikamwambia wewe ni wifi yangu tu mwaya. Nikaenda kukaa pale. Ugomvi ukaendelea, majirani wakawa sijui alishindwa, akawa amemtoa humu ndani, maana walikuwa wawili, akamtoa humu ndani akampeleka kule chumbani kwao. Nikaenda kusimama kule dirishani, nasikia tu vishindo vishindo, nikawa nimeshikwa na woga. Nikaenda pale pale mbele kidogo, hamna naenda mtoni, kuna rafiki yake na wifi. Nikaenda kumwambia, akasema kweli tukarudi naye. Tulivyorudi naye mimi nikamwambia naogopa kuingia ndani.
Wakati huo ugomvi unaendelea kukua, kuna kelele za aina gani ambazo ulikuwa ukizisikia huko chumbani?
Mimi nilikuwa nasikia vishindo tu.
Hawakuwa wakizungumza maneno yoyote yale.
Mwanamke ndo alikuwa anasema leo lazima niue mtu, mume alikuwa haongei. Aka nako vivi kalikuwa kanapiga kelele, mama utamuua baba, mama utamuua baba. Nikakimbia kule, nilivyokimbia kule tulivyorudi tulikuta ugomvi bado unaendelea. Mwanamke kashafunga mlango wa kule, kashafunga na mlango huu hapa. Yule mwanamke tuliyerudi naye, yeye akawa ameingia ndani akaniacha mimi nimekaa pale. Sijui alikuja alivyokuja mwanamke akafungua mlango akawasihisia akawaleta huku. Wakawa wameongea ongea wenyewe akawapatanisha, alivyowapatanisha kakaangu akawa amenipigia simu. Akaniambia rudi umlete mtoto.
Mpaka muda huo ulikuwa ni kiasi, ilikuwa ni muda ilikuwa ni muda gani mpaka matukio yote hayo ya ugomvi kuisha?
Niseme ilikuwa kama saa 4 maana sijaangalia hata saa, simu yangu ilikuwa haina saa.
Mara baada ya kwamba ugomvi tayari umeshaisha, ilikuwaje kuwaje sasa mpaka kaka akaja akapigwa tena akaanguka mkampeleka hospitali?
Yaani alivyonipigia simu mimi niliingia humu ndani, akawa ameniambia wewe tu ulale, usiwe na woga, ugomvi umeisha. Mengine yote tutayaongea kesho. Nikasema haya, mimi nikaja nikalala. Kwa sababu ya mawazo nilichelewa kupata usingizi, baadaye nikawa nimelala. Nilivyolala nilimaliza kama huu muda niseme, sijui kwanza nililala muda gani, mimi hata sijui. Ndo nikasikia wifi anapiga kelele anasema eti kwa jina la Yesu nakataa roho ya mauti kwa Aseruke, nakataa roho ya mauti kwa Aseruke. Nikawa nimestuka, nikafungua mlango, nikaingia, nikaenda kule kwao nikakuta kashafungua mlango anaomba. Wakati huo kakaangu alikuwa sijui alikuwa kashatutenga tu niseme, maana alikuwa kashakaa yuko hivi kaegemea ukutani, hapumui, hafumbui macho wala haongei chochote. Kakaa tu yuko hivi kaegemea ukuta.
Kaegemea ukuta. Na wewe ulienda na ukamshuhudia.
Nilimshuhudia. Nilivyofika tu kule nikamuita kaka, hajaitika, ndio wifi yangu akaniambia kamuite nani? Mama Aksa, huyo mwanamke anaitwa Mama Aksa. Nikakimbia nikamwacha wifi na kaka yangu. Nikaenda nakimbia kumuita huyo Mama Aksa. Nilivyomleta hapa Mama Aksa, tukaomba. Tulivyomaliza kuomba wakatafuta gari wakampeleka hospitali. Walivyofika kule hospitalini wakaambiwa kaka yangu tayari kashakufa.
Kwa tangu anampeleka hospitali inawezekana alikuwa tayari ameshafariki.
Eti alikuwa kashafariki, sema tu alikataa kuongelea hapa ili nisiumie sana mimi.
Waya, mara ya kwanza sasa unapeleka taarifa na mkazipokea kama wifi ambaye ndio ulikuwa mtu wa karibu wakati tukio linatokea, ulilishuhudia, ulilipokeaje?
Lipi?
Wakati mnaambiwa kwamba mgonjwa ameshafariki na amefariki muda tu, na ukiangalia kwamba nyuma kulitokea ugomvi mkubwa, sintofahamu ilikuwa ni kubwa, kipi ambacho kilifuata kwa muda ule?
Kwa kweli mimi niliumia sana jamani. Niliumia sana na wifi yangu alikuwepo, yeye alikuwa hata alii, sijamfanya chochote.
Kwa hiyo taratibu za kutoa mwili Mwananyamala mpaka kufika Muhimbili na mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza mwili bado uko Muhimbili ama uko hapa nyumbani?
Huko Muhimbili.
Na leo mnasafirisha majira ya saa ngapi?
Watakavyokuwa tu wamerudi tutafanya ibada, tukimaliza ibada tunaondoka.
Nikwambie kwamba huyu ndo ndugu wa marehemu ambaye wakati ugomvi unatokea alikuwa hapa na aliweza kutueleza situation nzima ilivyokuwa, kisa haswa ikiwa ni chakula. Na huyu ni binti wa marehemu, binti yake wa kwanza kabisa ambaye alikuwepo muda wote ambao ugomvi unatokea mpaka leo hii. Tunatarajia kusafirisha mwili kutoka hapa maeneo ya Tegeta mpaka maeneo ya Kigoma kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu katika nyumba yake ya milele.
Ngendembwe za kwetu.
Mtazamaji, bado tupo katika eneo la tukio, eneo ambalo umetokea msiba, maeneo haya Tegeta kwa Ndevu, mtaa wa Usichoke. Lakini fununu fununu ni kwamba kwa mujibu wa maneno ambayo tumezungumza, kwa mujibu wa mazungumzo ambayo tumezungumza nao baadhi ya wanandugu, ni kwamba hakuna ndugu yoyote wa upande wa mwanamke ambaye amefika katika msiba. Lakini katika pita pita zetu hapa hapa msibani tumempata mmoja kati ya mjomba wa mke wa marehemu, yupo maeneo haya. Kwanza tuendelee kuwa pole kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Lakini Mimi nilikuwa na maswali mengi sana. Iweje msiba una pande mbili, kukeni na kuumeni pia, sawa, kwa sababu wale watu walikuwa ni mke na mume. Iweje asiwepo mtu yoyote wa kuiweza kuiwakilisha familia ya upande wa pili katika msiba?
Hilo naweza kulikanusha kwa sababu toka mwanzo wa tukio niliwahi kufika toka Ijumaa. Nimewahi kufika hapa nikachungulia, lakini nikaona mwelekeo sio mzuri.
Unaposema kuchungulia kivipi? Yaani ulifika tu ukajibanza sehemu?
Nilifika kwa sababu mimi hapa ni mgeni. Kwa sababu hakuna anayenifahamu zaidi ya ndugu yangu mwanamke. Nimefika hapa nimekaa, baadaye nikaona mwelekeo sio mzuri wa maneno maneno hapa na pale, nikaamua kufanyaje, nikarudi. Lakini toka mwanzo, toka Ijumaa niko hapa msibani. Nahudhuria nao, nashirikiana nao mpaka leo hii nipo. Kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nipo hapa.
Kwa nini umekuja wewe peke yako mjomba, kama mjomba, wasije na ndugu wengine ambao wanajulikana na familia?
Siwezi kujua kwa sababu kila mtu ana matatizo yake. Ila sasa kwa sababu mimi najielewa, pia mimi ni nachomshukuru Mungu nina hekima na busara. Kwa hiyo tukio lilofanyika kweli silifurahii, ila kwa sababu limetokea haina budi kuhudhuria, inabidi niwepo ili tushikamane na wao, wasijione kama ni wapweke, kwa sababu tumewachia msiba, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Binafsi yangu sidhani kama kuna tukio kubwa na gumu kama msiba. Unaposema kwamba ndugu wengine wanakuwa na matatizo yao, msiba ni kitu kigumu na msiba hauzoeleki mjomba.
Ni kweli haueleweki, lakini wengine kulingana na hali jinsi wanavyojielewa wenyewe ndio maana wameshindwa kufika. Kwa sababu kama mimi najielewa, sina hasira. Kwa hiyo ndio maana imenibidi mimi niwepo hapa nihudhurie kama
Yawezekana binti yenu hakuwa na maelewano mazuri na ndugu wengine wakati maisha yake ya ndoa yakiendelea.
kwa sababu inawezekana au haiwezekani, lakini nachoamini ndugu wapo, isipokuwa kwenye majukumu yao ambao wako mbali hawajafanikiwa kufika, ila mimi kwa sababu niko jirani kidogo nimejitahidi kufika.
Umefika msibani lakini umekuwa ukiogopa, una hofu na ndio maana umekaa pembeni peke yako kuiangalia hali nzima jinsi inavyokwenda. Unadhani wao watatambua uwepo wenu?
Ni kwamba toka juzi nimeshiriki nao mpaka kwenda hospitali Muhimbili, nimerudi, tuko nao na nashiriki kuwepo.
Inavyosemekana marehemu alipigwa na kitu kizito kichwani, ndio chanzo cha kifo chake, na mtendaji wa hayo ni binti yenu ambaye kwa sasa yupo mahabusu. Kama ndugu, mlilichukuliaje hili?
Hilo sawa, siwezi kukataa, ila kwa sababu kuna yuko chini ya vyombo vya ulinzi, hao watajua jinsi. Tutasubiri matokeo kutoka kule, kupitia kule ndio tutajua kama chanzo ni hicho.
Kama familia sasa, wapo ambao hawakuwahi kuja kwenye msiba na leo hii msiba unasafirishwa kupelekwa Kigoma kwa ajili ya kuweza kupumzisha mwili. Upande wenu wa familia, yule ambaye yuko eti gerezani, yule ambaye yuko selo, mmechukua hatua gani? Kuna hatua yote ambayo mlienda polisi kuulizia ama ni vipi?
Wao wanadai kwamba waruhusu mwili wakazike, watakapomaliza kuzika warudi tena, halafu then kuna kitu kitaendelea baada hapo.
Mmeshajipanga labda kuweza kuwachukua watoto wa marehemu, kuweza kuwalea kama ndugu wa mwanamke mara baada ya baba yao kufariki?
Ni kwamba bado tunasikiliza wao, kama wataamua jamani, sasa watoto hawa hapa tutawachukua, ila kama watasema tunaondoka nao vile vile tutakubali, nende nao.
Na mpaka sasa msibani uko peke yako, wanatarajia kuaga mchana huu. Hakuna ndugu yoyote wa upande wenu wa kike ambao wamewasili hapa, na tunategemea kwamba leo hii safari itaanza. Hili pia limekaaje?
Hili baadhi, kuna mdogo wa mwanamke alikuwepo toka juzi, lakini sasa kulingana na hali iliyopo yeye hajalizika na watu waliokuwepo hapa, kwa sababu zonga na mzonga zonga.
Ameridhika kivipi?
Sasa naona sasa hili linaweza kunipelekea tukakwazana zaidi.
Anahofia labda usalama wake anaweza akapigwa.
Ni mdogo.
Nikupe nafasi ya kuweza kutoa tamko sasa la familia.
Mimi nipende kutoa tamko juu ya familia kwa sababu nipo kwa niaba yao sasa. Nipo kwa niaba yao na tutashiriki kwenye msiba Tutashirikiana nao na nitaaga, japo kwa sitasafiri. Nitakuwepo, then wakirudi tutawasiliana, tutakaa pamoja, tutaongea, tujue jinsi ya kulea watoto tena.
Ngendembwe za kwetu.
Naitwa Ahmed Ali Mtelela, balozi wa shina namba 4, mtaa wa Msichoke.
Sawa. Tuje sasa kwenye pointi yetu. Ilikuwaje na ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa majira kama ya saa 6 hivi, nilikuja kugongewa mlango hapa, nikaambiwa hapa kuna tatizo limetokea nyumba ya pili. Nikaambia tatizo gani? Wamegombana mtu na mke wake, inabidi sisi tumemchukua tumempeleka Lugalo. Tulipofika Lugalo tumerudishwa, tumeambiwa tupate barua ya balozi, kwa sababu huyu mtu tuliyempeleka sisi tulimpeleka kama mgonjwa, lakini kufika kule daktari amesema huyu mtu alifariki lisali moja lililopita. Kwa hiyo hawawezi kumpokea mpaka wapate barua ya serikali ya mtaa. Sasa mimi nikiwa kama balozi nimechukua jukumu la kuandika barua kutoka kwangu kwenda serikali ya mtaa, kwa sababu wao hawafahamiki kule. Nikaona hiyo haitoshi, ikabidi mimi mwenyewe nimetoka usiku ule ule mpaka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu wao walikuwa hawapajui eneo lile. Nikaenda pale nikamgongea mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anaitwa Ahaba Moses River. Baada ya kutoka hapo, yeye akasema nendeni kwa mjumbe wangu Juma Hassan, ndio anazo funguo za ofisi, akawaandikie, mkishaandikiwa kule mje, mimi nitawagongea muhuri. Na kweli tumemfuata Juma Hassan, akaja akatuandikia. Baada ya kuandika amegonga muhuri, amemaliza, tukamrudisha Juma Hassan nyumbani kwake, sisi tukarudi hapa. Tumekuja hapa, tulipofika hapa tukachukua msiba, nikaona haiwezekani, wanaweza wakaenda Lugalo wakasumbuliwa vile vile na daktari. Kwa hiyo umuhimu wangu lazima uwepo, ili na mimi kama watakuwa kuna swali lolote, ili na mimi niwepo nikiwa kama kiongozi wa eneo hili. Nikaenda mpaka kule. Tumekwenda, bahati nzuri tumeonyesha karatasi zote zilizopo na nini, wakatupokelea. Walipotupokelea wakamhifadhi. Tumerudi hapa kama saa 11 alfajiri. Baada ya hapo siku ya pili yake ile saa 11 alfajiri mchana, walikuja, walitoka ndugu wa marehemu wakaenda kuripoti polisi kuwa kuna tukio limetokea, mtu na mke wake wamegombana na mwanaume ametokea kupoteza maisha.
Sawa, wakati tunazungumza tumruhusu labda aweze kupokea simu ili tuweze kupata utulivu wa mazungumzo yetu, tuweze kuelewana vizuri na tuweze kujua sasa mara baada ya kutoka hospitali wakarudi nyumbani, matokeo yake asubuhi, ndugu wa marehemu kwenda hospitali kwa ajili ya kutoa taarifa.
Walikwenda polisi kutoa taarifa. Baada ya kutoa polisi taarifa, wakaja hapa wakamchukua mke wa marehemu ambaye ndio aliyefanya tukio hilo. Siwezi kusema amefanya, maanake tukio limetokea wakiwa ndani. Wakati wanagombana hawakuja kuripoti kwangu kuwa kuna ugomvi kwa. Maanake wangekuja kuripoti tungeanza kusuluhisha na nini. Nafikiri hata haya yote yasingetokea, lakini wamegombana wao kimya kwa kimya, haya yalivyotokea. Baada ya kuona wamezidiwa, sasa mtu anapelekwa hospitali, ndio wamekuja kuomba kibali hapa. Sasa tulipotoka hospitali, walipokwenda kuripoti polisi, polisi wamekuja wakamchukua mtuhumiwa, wamesema wanakwenda kwa ajili ya mahojiano. Tokea siku hiyo mpaka leo wakasema ripoti watapata baadaye. Siku ya kwanza wamekwenda hawakufanikiwa, wamekuta madaktari wameondoka. Siku ya pili hawakufanikiwa. Siku ya tatu ambaye ni jana, naona ndio wamefanikiwa kupata kibali na maelezo kuwa nini kimefanyika au nini kimemsibu mpaka akapoteza maisha. Kwa hiyo ripoti walikuwa nayo ndugu, kwangu hawajaja kunipa taarifa kama ni kitu gani, isipokuwa kuna mmoja tu kati ya sijui ni ndugu zake sijui nani aliniambia kuwa amepigwa na kitu kizito kichwani na damu imevilia kwenye damu ya ubongo, kwa hiyo ndio imesababisha kifo. Kwa hiyo uhakika zaidi ya hapo sielewi, lakini huyo ndivyo alivyoniambia hivyo.
Tunatarajia leo kuaga hapa majira ya mchana mchana na kusafirisha mwili.
Wanaaga leo, na mimi nikiwa kama balozi nilikuwa ndani kwa ajili ya kuandika vitu vinavyoondoka, maanake kuna nguo za marehemu, nguo za watoto.
Tukushukuru kwa muda wako na tukwambie kwamba Poleni kwa sababu msiba ni wa wote.
Ni wote sawa, nashukuru, asante.
Asante. Tunatoka kuzungumza na mmoja kati ya kiongozi wa mtaa huu ambapo tukio hili limetokea. Taarifa za awali ni kwamba mwanamke yupo mahabusu mpaka muda huu, lakini mwili wa marehemu upo hospitali ya Taifa Muhimbili, na maeneo ya haya haya majira ya mchana ndipo ambapo taagwa na kusafiri.
Ngendembwe za kwetu.